Ngunga Lomodiahona Mandevu Kiparangoto mpiga chabo, wewe ndio bingwa kupiga chabo kwenye kasri ya Bokasa eh?
Haswa mwingine huyo atakuwa photocopy. Mie ndo Ngunga mpiga chabo, na si hapa tu kwenye falme hii ya Bokasa. Toka huko kitani nilikotoka zamani walikuwa wananiita Ngunga Machaboling. Nilikuwa natia chabo hata kwenye tundu la sindano. Wataka kuniambia nini Bikachala?
Unaijua siri iliyokuwepo kati ya mimi na mwana mfalme? Unaijua hiyo siri, si ndio?
Na sio kuijua tu, nishashuhudia mechi kadha wa kadha ulizozicheza na yule kijana. We Bikachala mtundu wewe.
Huyu chizi eh? Na sio chizi tu, mwehu, mwenda wazimu, mshenzi aliyokuwa na tabia mbaya. Yaani wewe hujui kwamba mimi ni malikia mtukufu, mke wa mfalme? Kweli unathubutu kuja kumpiga chabo mke wa mfalme malikia? Wewe una akili timamu kweli? Una heshima wewe?
Samahani mtukufu malikia, si katika matakwa yangu. Nadhani tuseme sijui shetani, hata shetani tu wala nsimpe dhambi hizo. Mi nitakuwa nimeathiriwa tu na chabo, kwa sababu siwezi kukaa lisali moja bila kutia chabo. Chabo imenikaa kichwani vibaya mno, yani kama vile mlevi asipokunywa pombe ama mvuta sigara asipopata fegi, lazima mpige chabo mie. Kwa hiyo si katika hali tu ya kutaka mwenyewe, hapana, ni athari hizo za kisaikolojia.
We hujafunzwa na wazazi wako, huna heshima na huna adabu.
We unaye?
Ni naye nani?
Hiyo adabu unayosema, maana mie sijawahi kuona malikia mke wa mfalme kwenda kuimwaganya kwa mtoto wa mfalme, mwana mfalme ambaye ni mwanaye. Huyo mwana mfalme amuita malikia mama yake. Sa hiyo ni adabu, si ushetani huo uliokithiri.
Na ndio maana nimekuita hapa uchochoroni nije nikwambie. Wewe peke yako ndo unajua. Wewe peke yako ndo unajua kwamba mimi naendaga kwa Sam na sijui naimwaganya. Sasa ikitokea siku mfalme akaja kujua hiyo siri, kesi ni ya kwako. Nitakula sahani moja na wewe.
Asanteni sana kwa kutizama video hii mpaka mwisho. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii ya Mpemba Backup, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.